Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Elizabeth Maimbi.
Elizabeth Maime.
Mimi nilikuwa na changamoto ya uzazi kwamba sikufanikiwa kupata mtoto kwa muda wa miaka 14.
Kwenye ndoa miaka 14.
14 nimeolewa lakini sifanikiwi.
Ehe.
Baadaye katika changamoto hiyo tulianza kupambana mimi na mwenzangu kwa akili zetu kutumia pesa.
Mm. Mm. Ehe.
Kwa hiyo tulikuwa tunatembea mahospitali mbalimbali,
Makubwa makubwa sasa. Kutafuta wasuluhisho.
wataalamu wa afya, dawa za asili.
Mm.
Nikimuona tu kwenye simu namtafuta, namfuata. Ilifika sehemu mpaka tulifilisika, hata biashara tukawa hatuna sasa.
Ehe. Mm.
Kwa hiyo tuliamua kutulia.
Mm.
Baadaye nilienda hospitali sasa kwa mara ya mwisho, nikasema hebu niende kwa mara ya mwisho 2018.
Mm. Mm. Mm.
Kufika kule hospitali wakaniandikia nionane na Gaina.
Mm. Mm.
Gaina ni daktari bingwa wa mama.
Mhm.
Kwa hiyo nilionana naye kupima vipimo, akaniambia kwamba lazima mpime wote na mume wako yupo.
Mm.
Nikamwambia hayupo. Basi tutakupima wewe kwanza.
Mm. Mhm.
Kweli mimi kunicheki pale kwenye kizazi nikaonekana na fangasi sugu, nina bakteria, pia nina uvimbe mkubwa sana, na huo uvimbe uko center, siwezi kuzaa kabisa kwa hapo ulipo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ushauri alionipa akasema inabidi upasuliwe, utolewe huo uvimbe na kiwezekana na kizazi chote
Mm. Mm. Kizazi na chenyewe kitolewe.
kitolewe, kwa sababu
Ubaki sasa bila kizazi. Ehe.
akaniambia wapo wanawake anaweza akabeba mimba na uvimbe, lakini huu uvimbe wako upo senta mbaya, kwa hiyo haiwezekani.
Mm. Mhm.
Basi kwa hiyo tunafanyaje? Aya, katafute pesa uje. Niliondoka pale, lakini siku ya kwenda aliniambia njoo na mwenzio. Kwa hiyo tulienda pale na yeye mwenzangu akapitishwa kwenye vipimo, akaonekana kwamba ana uwezo kabisa wa kuweza kutungisha
Kutungisha mimba na yeye.
mimba,
Kwa hiyo kila mtu ana matatizo yake.
ana matatizo ni kwamba hana uwezo.
Ehe. Mm.
Basi cha kufanya hapo kabidi mimi nianze kutafuta pesa, tuanze kutafuta pesa ili nifanywe operation. Nikamuita yule mhudumu, nikamwambia nasikia uchungu wa kuzaa lakini sina mimba.
Mm.
Kwani na tatizo gani? Nikamwambia nimeambiwa nina uvimbe.
Mm.
Akasema basi unafunguliwa. Basi nilitaabika, naenda chooni narudi.
Mm.
Nilitoka na hali hiyo, ibada ilipoisha mahali hapa nikaondoka. Kwa hiyo nilitegemea labda nitawekewa mikono na mtumishi, lakini kumbe baada ya kuingia tu pale operation imeanza.
Mm. Mm. Lazima uamini, si lazima uwekewe mikono. Hapa panaitwa ngome ya Yesu Kristo.
Kristo
Ukiingia hapa unakutana na Yesu kuanzia mlangoni.
moja kwa moja.
Ehe.
Basi nikaenda na hali hiyo nyumbani nikalala. Kulala ile tarehe 28, tarehe 3 niliingia kwenye period. Kwa sababu kwanza hiyo period niliyokuwa naipata ni maini.
Mm.
Ndani ya miaka yote ni mazito maini kabisa.
Ukifika kwenye mzunguko unatoa maini sasa.
Natoa maini mapande mapande hayaeleweki.
Mhm.
Period ya tarehe 3 hiyo nikajikuta naenda period nzuri, nilishangaa niko vizuri, hakuna tena maini.
Mm. Baada tu ya kuja hapa, period ikabadilika.
Baada ya kutoka hapa ikabadilika ikawa nzuri ya kawaida, sio ya maumivu.
Damu zikaanza kutoka.
Zikaanza kutoka damu kwa muda wa siku 3, nikatulia.
Ehe. Mm. Ehe.
Wakati huo huo niko kwenye period, niko usingizini, nikaota nimetoa nyama usingizini, nikaja nikaamka.
Mm. Mhm. Mm.
Basi baadaye nikaingia tena kulala. Siku ya mwisho nikatoa, ni kweli nikatoa katika macho ya nyama haya, nimeona vipande viwili vya nyama kabisa, nyama mbichi kama ya ng'ombe imetoka kule kwenye njia ya uzazi.
Mm. Mhm.
Basi nikamshukuru Mungu. Ilikuwa Jumanne ile nilipokuja hapa, ilikuwa siku ya kukanyaga chumvi. Nikakanyaga chumvi ndio nikasikia nafuu hiyo. Baada ya kumaliza siku 3 za period, nikawa naendelea kama kawaida, yale maumivu yakawa hamna, nasikiaga maumivu hapa hakuna tena.
Mm.
Siku zinaenda, nikaja tena Ijumaa, kutoka siku ya Jumanne nikasikia watu wanasema vifaa vya kiroho, vifaa vya kiroho.
Mm. Mm.
Nikauliza vifaa vya kiroho ndio nini? Wakaniambia nenda dirishani. Nikachukua kifaa cha kiroho pale, nikabeba, nikaenda nacho nyumbani ile Ijumaa.
Nikamwambia mwenzangu tumia na wewe, basi akawa anatumia. Sasa tangu siku hiyo
Mume wako sasa.
Wakati huo Gaina aliniambia Gaina niende baada ya wiki 2 kutoka tarehe 28. Mimi sikwenda tena, nikakaa ule mwezi wa 11 huu umeisha. Tarehe 14 mwezi huu nilienda tena kwa Gaina kule. Wa 12 huu sasa. Kwenda kwa Gaina, Gaina akasema inabidi upige tena ultrasound. Nikamwambia mimi mbona sasa najisikia kichefuchefu, nasikia kutapika, nasikia dalili kama mimba.
Kuna harufu umeanza kuisikia na wewe.
Nikamwambia nasikia vibaya vibaya sana, hali ambayo siisikiagi, lakini nasikia kizunguzungu, hata kusimama siwezi. Akasema inabidi tukuandikie na kipimo cha mimba. Basi nilienda kupiga ultrasound kule, wakaniambia Eliza una ujauzito.
Miaka mingapi? 14.
4.
Kunja ule mkono kwenye paji la uso, nikamweka yule binti, nikapiga kelele nikasema, Yesu wa kuhani Musa, kupitia ishara ya mkono huu tayari umauti unakemewa, ondoka. Binti fulani amka. Binti aliamka pale, binti
Kashtuka. Ruka juu popote pale ulipo, wacha mchezo wewe. Sema upako wa kufufua.
Upako wa kufufua.
Ai! Ai! Uko kazini au uko kazini?
Niko kazini.
Hata wewe utafufuka leo katika jina la Yesu Kristo.
Leo, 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 leo. Yes.
Akaamka.
aliamka kabisa. Alipoamka roho ya mauti ikaja, nikasema hakuna, umchukui na mvua katika ile roho ya mauti, roho ya magonjwa naivua. Pale pale binti akaamka tena. Alivyoamka akasema, mama, naomba mnipeleke katika hilo kanisa. Hivi ninavyozungumza niko naye hapa na mama.
Yuko wapi?
Aje, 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 aje. Aje tumuone. Aje. Kamchukue mlete.
Mfuate mlete hapa.
Analetwa.
Akamwambia nitamloga huyu, hata kama miezi 6 atakuwa ameshakufa. Kwa hiyo akaanza kuumwa kama wiki 2 hivi, tukampeleka hospitali, wakasema na UTI na nani bakteria kwenye damu. Akapata matibabu, amechoma masindano mapawasefu yale nini. Baada ya siku 2 tena akapata homa kali kweli, nikampeleka hospitali nyingine, wakaenda kupima upya, wakasema bado kuna element ya UTI na bakteria kwenye damu. Wakaanza madiripu matatu, wakaanza kumpiga tena sindano za kwenye mshipa. Kweli hapa hapa yupo. Mimi huwa nasikiliza sana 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 mahubiri mengi, mpaka wanangu huwa wananiambia mama, unamaliza vifurushi kwa kusikiliza mahubiri. Nilianza kumsikiliza kuhani muda mrefu, hata usiku nawekaga nasikiliza usiku kucha.